Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi hiki kifupi sana kupitia chombo hiki cha habari. Ninakujia nikikukaribisha PCC Tabata Segerea. Mimi ni Prophet Jonathan kutoka PCC Tabata Segerea. Mungu ametupa season kama kanisa na kama mimi prophet kuweza kuhudumu, kuwahudumia watu na kuwafungua katika nyanja mbalimbali ambazo Mungu amenipa kushughulika nazo. Wiki iliyopita tumedeal na hali ya kiroho, kuboost mambo yaliyofichika rohoni na kuyafanya yaonekane katika mwili, watu wafanikiwe, watu waingie katika raha zao. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani ya kuwapa tumaini siku zenu za mbele. Huo ni mpango kamili wa Mungu kwamba mawazo yake anayowaza juu yetu ni mawazo ya amani. Adui peke yake Shetani ndiye ambaye ana mawazo mabaya na maisha ya watu, na ndio maana tuna ujasiri wa kusema ya kwamba jambo lile ambalo una mzigo nalo unatamani kabla mwaka haujaisha, basi ni wakati mzuri wiki hii kuweza kuandika mambo saba. Bado tunaendelea na operesheni ya mambo saba ambayo unatamani Mungu akusaidie kuyafanikisha mwaka huu. Najua wewe ni mtu mwenye akili timamu, huwezi kuomba helikopta wakati unajua hatua zako za maisha zinapokwenda. Maana maombi yanaendana na imani, level ya ufahamu wa imani yako. Kwa hiyo tafadhali wewe ambaye unanisikiliza kupitia chombo hiki, barikiwa kwamba unaendelea kutupata katika njia mbalimbali za huduma yetu tunayoifanya PCC. Nikukaribishe, andika mambo saba. Mambo saba ambayo unataka Mungu akusaidie kuyafanya. Na mimi prophet nikishirikiana na watumishi wenzangu tutakwenda kusimama kuendelea kuyaombea mambo hayo, na Mungu aliye hai ambaye mawazo yake ni mema atakwenda kukusaidia. Nataka nikuambie mpenzi mtazamaji kwamba mawazo ya Mungu ni mema siku zote kwa ajili yako. Chochote kibaya ambacho unakiona kinatokea kwenye maisha yako, kukuangusha, kukufelisha, kukufanya ukose amani, ukose furaha, hakitokani na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuwaza mabaya, maana kuwaza mabaya ni dhambi, na mwenye dhambi ni Shetani ambaye ndio ana mawazo mabaya juu ya mwanadamu. Lakini mawazo ya Mungu hata kama yatakupelekea upite kwenye changamoto fulani, uwe na uhakika ni kwa ajili ya kukupatia mema yajayo. Na ndio maana wiki hii tutaendelea na operesheni ya kuhakikisha kile unachotamani Mungu akusaidie kukifanya, iwe ni ununuzi wa kiwanja, iwe ni ujenzi wa nyumba, iwe ni mpango wa kuingia kwenye ndoa, iwe ni mazingira yote ambayo ni ya kielimu, unataka kupiga hatua kielimu, iwe ukitaka kuunganishwa na mtu ambaye atakuconnect na mafanikio, uwe una shauku ya kutamani kupiga hatua ya kiuchumi, utoke hatua moja kwenda nyingine. Hayo yote ni mawazo mazuri ambayo ni vizuri ujiwazie hayo. Na kwa sababu unajiwazia hayo, maandiko yanasema na Mungu pia anakuwazia hayo. Tukiunganisha mawazo ya Mungu, tukaunganisha na mawazo yako, na mimi mtumishi wa Mungu ambaye ninawaza kwa ajili yako kufanikiwa, tukayapeleka mbele za Mungu, nina uhakika mwaka huu utapiga bingo katika jina la Yesu Kristo. Chini ya upako huu wa neema niliyopewa kama Prophet Jonathan, ninakutangazia upokee baraka, upokee neema ya kufanikiwa, na mawazo mazuri uliyo nayo unayojiwazia mwenyewe nitayaunganisha na mawazo ya Mungu ambayo anakuwazia wewe, na neema itayabeba, na hatimaye utakwenda kupata matokeo mazuri. Karibu PCC Tabata Segerea, ni karibu sana na Oilcom Shell. Unapofika sheli ile ya Oilcom, basi nyuma yake ndio unaweza ukapata mabango ya PCC yatakuonyesha, ya Prophet Jonathan yatakuonyesha, na sura yangu utaiona. Karibu PCC Jumapili ya wiki hii, usikose, kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 8 tutakuwa na operesheni ikiendelea, na Mungu akubariki sana. Karibu PCC, endelea kubarikiwa. Amen.
Amen.